Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Chama cha Thirdway Alliance Kenya kimerejea mahakamani kupinga mpango wa kutumwa kwa maafisa wa polisi wa Kenya nchini Haiti.
Chama hicho kimelalamikia hatua ya serikali ya kukaidi uamuzi wa mahakama uliotolewa mnamo Januari mwaka huu na kuitaja hatua hiyo kuwa kinyume cha sheria.
Mnamo mwezi Julai mwaka 2023, Kenya ilijitolea kuongoza ujumbe wa Umoja wa Mataifa na kuwapeleka maafisa wa polisi 1,000 ili kurejesha utulivu katika taifa hilo lililotekwa na magenge ya uhalifu.
Katika hatua inayolenga kusitisha mipango ya kuwapeleka takriban maafisa 200 wa polisi wa Kenya nchini Haiti wiki ijayo kama sehemu ya ujumbe wa kiusalama unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa, chama cha Thirdway Alliance kwa mara nyingine tena kimerejea mahakamani. Kupitia ombi la dharura, chama hicho kimesema kina taarifa za kuaminika kwamba shughuli ya kuwatuma maafisa hao huenda ikafanyika ifikapo Mei 23 na hivyo kuitaka mahakama kuingilia kati haraka. Chama hicho pia kimeshtumu serikali kwa kuwa na nia mbaya kwa kukaidi agizo la mahakama lililotolewa mwezi Januari mwaka huu. Wanadai serikali imekosea kwa kukiuka agizo hilo na kuongeza kwamba Haiti haijaridhia hatua ya polisi wa Kenya kupelekwa nchini humo wala haijawasilisha ombi rasmi la kutaka huduma za maafisa hao. Kundi la kwanza la maafisa wa polisi 200 linatarajiwa kuwasili nchini Haiti Alhamisi ijayo, sanjari na ziara ya kiserikali ya Rais William Ruto na ujumbe wake nchini Marekani. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.